Habari mtazamaji wa Juu Media, karibu katika kipindi maalum kinachohusu masuala ya wanawake, kipindi ambacho kimelenga kukuelezea masuala mbalimbali yanayowahusu wanawake katika jamii. Utakuwa nami Rehema Ramadhan Saidi, lakini sipo peke yangu, nipo na wageni hapa ambao ni mdau mkuu wa chama cha kupinga ukatili wa kijinsia ndugu Barnaba Benson, lakini nipo na mwanadada hapa mtaalamu wa masuala ya wanawake na familia, Bi Sayuni Munisi. Na moja kwa moja twende tukakuangazie kuhusiana na mada yetu ya leo, mada ambayo inasema kwamba je, ni kweli kikwazo kikubwa cha maendeleo ya mwanamke ni mwanamke au wanawake? Nikianza na Sayuni, je, ni kwa namna gani mwanamke anaweza kuwa kikwazo katika maendeleo ya mwanamke mwenzie?
Mwanamke anaweza akawa kikwazo kwa wanawake wenzie au mwanamke mwenzio kutokana na kazi kwanza wanayoifanya. Tukiingia kwa upande wa biashara, wanawake wengi wanafanya biashara mbalimbali ikiwemo madukani, sokoni, pamoja na nyumbani watu wanafanya biashara za kupost. Kwanza kinachosababisha hasa huo uharibifu wa maendeleo inatokana na wivu. Wivu ni chanzo kikubwa hasa cha maendeleo kwa mtu, pia wivu ni chanzo kikubwa hasa cha kuharibu maendeleo kwa mtu. Kwa nini? Kuna wivu mwingine ambao mtu inapelekea anatamani kuwa na kitu fulani kama alichonacho fulani. Huo ni wivu mzuri tunauita. Lakini wivu ambao tunaongelea hapa ambayo ndio chachu au kikwazo cha maendeleo kwa wanawake wengi hasa nchini Tanzania ni wivu unaopelekea wanawake hao kupelekea kumloga au kufanya vitu mbalimbali ambavyo vitashusha maendeleo ya mwingine, kama kufungua biashara inayofanana na hiyo. Mfano, mtu anafanya biashara, tuseme anauza nguo za wanawake, za wanaume pamoja na watoto. Mtu kwa sababu anauza viatu akaona biashara ya nguo inaenda sana kwa mwenzake, anaona ifungue hapo hapo na kuanza kuipromote kwa watu wengine ili kuzuia wale wateja wa mwenzake wasiende pale. Na hii ndio chanzo kikubwa hicho.
Naam, ukiachilia mbali swala zima la mwanamke kuwa kikwazo katika maendeleo ya mwanamke mwenzie, je, kuna changamoto zingine zozote ambazo zinaweza kuwa zinazowakumba wanawake katika kufanikisha maendeleo yao, na kama zipo ni changamoto gani?
Kwenye swala la changamoto, changamoto nyingi sana. Kwanza tukianza kwenye changamoto ya wanawake walioolewa. Changamoto ya kwanza inakuwa ni changamoto ya upande wa mwanaume, yaani mume wa yule mfanyabiashara. Wanaume wengi huwa hawapendi wanawake zao wafanye biashara na wanawachagulia biashara huku hawajawapatia mitaji ya kufanya biashara zile. Hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto ya pili ni pale mwanamke aliyeweka lengo lake kufanya biashara fulani anafeli kutokana na upungufu wa hela na kutokana na upungufu wa sapoti kutoka kwa mwenza au kwa upande wa watu walioko karibu naye. Kwa hiyo ule udogo wa hela unapelekea anafanya biashara ambayo hakuitaka au haimpi faida kubwa. Hiyo inapelekea changamoto sana kwa wanawake.
Naam, nitarejea kwako. Kwa upande wako ndugu Barnaba, je, unaamini kwamba ni kweli mwanamke anaweza kuwa kikwazo katika maendeleo ya mwanamke mwenzie?
Ndugu mtangazaji, niseme ya kuwa ni kweli kabisa mwanamke anaweza kuwa ni chanzo cha maendeleo cha kuto kuendelea kwa maendeleo ya mwanamke mwenzake, kwa sababu tunaweza kusema ni chuki binafsi tu. Waswahili husema fahari wawili hawawezi kuishi ndani ya zizi moja.
Hawawezi kuishi ndani ya zizi moja.
Kwa hiyo mwanamke anapoona kwamba mwanamke mwenzake ana fursa sawa na ya kwake, anaona kama haiko vizuri, ama mwanamke mwenzake ana cheo ama ana kipato fulani kikubwa ambacho ni zaidi ya cha kwake, anakuwa anajisikia vibaya na hafurahi, jambo ambalo sasa lina huwa mara nyingi linasababisha kutoweka ushirikiano kati ya pande hizo mbili. Kwa mfano mwanamke hataki kutoa ushirikiano kwa mwanamke mwenzake, anapoona fursa fulani maybe katika jamii hataki kumshirikisha mwanamke mwenzake, ni kwa sababu tu wapo jinsia sawa. Lakini kama ikitokea labda hiyo fursa imepatikana na kuna mtu mwingine tofauti na jinsia yake yupo tayari, hata kama yupo mbali, amshirikishe swala hilo, lakini tofauti na mwanamke mwenzake.
Mwanamke mwenzie. Asante sana. Na nikirejea kwako ndugu Sayuni, umezungumzia swala zima la mwanaume kuwa kikwazo pengine kwa mkewe katika kufanikisha swala zima la maendeleo. Lakini kwa upande mwingine tumeona kuna wanawake ambao wameolewa lakini bado wanafanya kazi mbalimbali za kitaalamu ikiwemo walimu, madaktari, Uandishi wa habari na vitu vingine. Sasa je, kwa upande wako wewe ni kweli kwamba mwanamke ambaye anafanya kazi ana uwezo wa kuhudumia familia yake ikiwemo watoto pamoja na mumewe sawa ukilinganisha na mwanamke ambaye hana kazi?
Mwanamke anayefanya kazi ni rahisi sana kuihudumia familia yake kwa kila hitaji analolitaka kutokana na upangiliaji wake aliyouweka katika mshahara anaopata au biashara anayoipata. Biashara ni faida. Mshahara ni hela yako ya mwezi. Na kwenye mshahara, kwenye makato inakatwa juu, means kwamba unapewa hela yako ikiwa imekamilika. Ile hela ndio utabajetia. Hii ni ya chakula, hii ni ya watoto shule, hii ni ya usafiri, hii ni ya nini. Na kwenye biashara, upande wa biashara faida inayopatikana kwenye ile 500, kwenye ile 10,000, kwenye ile 20,000, pia mwanamke anaweza kaipangilia hela yake na ikaenda. Ataweka kabisa, kwa sababu ukiangalia shule mtoto analipiwa ada kwa mwaka. Means kwamba analipiwa miezi 6, anakuja kulipiwa 6 nyingine. Sio kwamba kila siku ile faida atakayoipata atatoa nini ada ya mtoto. Hapana. Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa sana mwanamke kufanya nini, kujikimu kimaendeleo bila ya nini changamoto. Ila ni tofauti kubwa ipo kwa mwanamke ambaye hana kazi. Kwanza hela anaitoa wapi? Kwa wakati huo anatoa wapi hela? Means kwamba hana kazi, hana source yoyote ya kumuingizia hela, hana source ya kumuingizia kipato. Ni tofauti hasa na mwanamke ambaye anakaanga mandazi, anaweka barabarani, anauza, anapata 200. Yule changamoto yake kubwa sana ni kuishi bila chochote, yani hana chochote anachoweza kujikimu kwenye familia.
Sawa kabisa. Na vipi kuhusiana na mahitaji ya kifamilia sasa, kama kumhudumia mtoto, labda kupika chakula, kuandaa watoto, lakini pia kumhudumia mwanaume, yani mahitaji ya kindoa, huyu mwanamke ambaye anayefanya kazi anawezaje kutimiza majukumu hayo?
Anaweza kutimiza majukumu hayo kwa kuweka mipango na mikakati. Mpango wa kwanza, kwenye hela yake anajua kabisa kwa mwezi huu nitatoa shingapi ya chakula, nitatoa shingapi ya ada, nitatoa shingapi labda ya usafiri. Labda wanatoka hapo wanaenda kazini hivyo. Mwanaume labda hana kazi, hajafanikiwa kupata kazi hivyo. Mwanaume pale cha msingi ni chakula, mahitaji muhimu ni chakula, mavazi hayanunuliwi kila siku. Labda mahitaji mengine ya simu nini, hiyo pia hataweza kushindwa kujikimu. Ni 1000, 2000 inatumika. Tuseme chakula labda inanunuliwa 10,000 kwa siku, wameitenga. Mtoto hela ya shule akiba ataweka 20,000 kwa siku. Means kwamba akizalisha 20,000 ya mtoto kwa wiki ana shilingi ngapi? Ana hela nyingi sana. Kwa mwezi unakuta ile miezi 6 ya mtoto amefanikiwa kulipa ada, ile kwa siku chakula amefanikiwa kutoa na anafanikiwa kuweka akiba. Huyo ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa juhudi, aidha ni biashara au ni ameajiriwa. Huyo ndo mwanamke mwenye mafanikio.
Naam, asante sana. Kwa upande wako Barnaba, unawashauri nini wanawake kuachana na dhana ya kutegemea wanaume, lakini pia kuachana na swala zima la kuwa kikwazo katika maendeleo ya wao wenyewe binafsi?
Kwanza kabisa nianze kwa kusema kuwa wanawake ni jeshi kubwa, na katika tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika zinaonyesha kuwa palipo na maendeleo ya mwanaume basi nyuma yake kuna mwanamke ambaye anawezesha mpaka huyo mwanaume apate maendeleo. Na wanawake actually ikiwa wataamua kutumia akili zao, kutumia ujuzi wao na wakaweka umakini katika kazi ambazo wanazifanya, hakika watapata maendeleo na watasababisha familia zao ziwe na maendeleo ya kutosha, hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo dhana ya kuwafanya wanawake wenzao wasiendelee kimaendeleo ni dhana potofu sana na haistahili kuigwa katika jamii kabisa. Na niseme kwa mtu ambaye kasoma na kaelimika hawezi kufanya hicho kitu, bali atastiki kwa vila vitu ambavyo vina maendeleo na vina matokeo chanya katika jamii. Hivyo basi nitoe wito kwa wanawake, kwa wadada na kwa watu wote wenye jinsia hii ya ke kujihusisha katika biashara, katika ujasiriamali, biashara ndogo ndogo za hapa na pale, ili waweze kujikimu na mahitaji ya kila siku. Tunaona umaskini umekuwa ni chanzo kikubwa sana cha vitu vya ukatili wa kijinsia, vitu viovu, vitu vya ajabu ajabu. Wanawake wanajiuza, wanawake wanafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu tu hawana pesa. Lakini laiti kama wangejihusisha na masuala ya ujasiriamali wakapata fedha japo hata kidogo, basi maisha yao yangeendelea vizuri na wakaepukana na hivi vitu ambavyo havistahili kwa jamii. Kwa hiyo wanawake, mwanamke, popote ambapo ulipo unaisikia sauti yangu kwa sasa, hebu kaa chini, tafakari, chukua hatua.
Angalia biashara ambayo inaweza kukufaa katika maisha yako ama katika mazingira yako ambayo unaishi hapo, anza kufanya. Usitegemee sana kwa mwanaume make light kama mkiunganisha nguvu kwa pamoja, basi maendeleo yatakayopatikana itakuwa ni mara mbili zaidi na kuliko na ambavyo ungetegemea mwanaume akuwezeshe peke yake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, wanawake na wanaume pia, ili tulete maendeleo katika familia na taifa letu kwa ujumla.
Naam, asante sana. Ni Barnaba huyo, lakini nikisalia kwako Bi Sayuni, wewe kama mwanamke unadhani ni kazi gani ambayo inaweza kuwa ni rahisi kwa mwanamke akaifanya na ikaweza kumpatia kipato cha kila siku au hata kwa mwezi?
Asante ndugu mtazamaji, kwa upande wangu mimi naona hamna biashara ngumu kwenye nia na hamna biashara ngumu kwenye hitaji. Biashara ni hela yako mwenyewe, biashara ni akili yako mwenyewe, biashara ni nguvu zako mwenyewe, biashara ni jitihada zako mwenyewe. Kwa wanawake wote kwa ujumla, wenye nguvu ambao hawana ukilema wote unaowasababisha wao wasifanye kazi, wito ni kwamba biashara ni biashara. Ndio maana tunaenda mijini tunakuta watu wanachoma mandazi, watu wanachoma vitumbua, watu wanachoma chapati, watoto wanaenda shule, wanakula. Yule anayekaanga mandazi pale mjini na yule anayeuza duka la nguo wote wanaishi. Kwa hiyo biashara yoyote kwa mwanamke ni biashara kama ana nia. Ataanza na maandazi, baadaye atakuja na chapati, baadaye atakuja na chakula, baadaye atafungua hoteli kubwa. Akishafungua hoteli kubwa, malengo yake yatatimia, atajenga, atafanya vitu kama hivyo vya kimaendeleo. Kwa hiyo ni wito kwa wanawake wote wajumuike kwa pamoja, nguvu moja, tulijenge taifa.
Okay, asante sana. Ni Bi Sayuni huyo, nadhani umeweza kuelewa namna ambavyo mwanamke anaweza kujipambania yeye mwenyewe, lakini pia namna ambavyo wanawake wanaweza wakashirikiana katika kuleta maendeleo katika familia zao, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia umeweza kufahamu kwamba namna ambavyo mwanamke anaweza kuungana na mwanaume kwa maana ya kwamba mumewe ili kuweza kuhakikisha analeta maendeleo katika familia. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Juu Media kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki, lakini pia usisite kujiunga nasi katika vipindi vijavyo. Ulikuwa nami Rehema Ramadhan Saidi, nikusii uendelee kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kukomenti ili uweze.